Ni kukujuza tu tena ni kwamba mbunge wa Msambweni Suleiman Dori ameaga dunia. Dori amefariki katika hospitali ya Aga Khan kaunti ya Mombasa ambako amekuwa akitibiwa hadi alfajiri ya leo. Tunaarifiwa kwamba alikimbizwa hospitalini jana jioni ambapo alilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kabla ya kuaga dunia. Kwa sasa tunaungana na Niki Gitonga ambaye yuko katika eneo la Msambweni nadhani ambako ni eneo bunge la marehemu mbunge huyo. Niki, pengine utueleze wenyeji, wapiga kura, wananchi wa eneo hilo wamechukulia vipi tanzia hii ambayo imetangazwa hii leo?
Ambazo Mwanahamisi Hamadi, wakaazi wa eneo hili wameweza kuzipata kwa mshtuko, kwa sababu mbunge wa Msambweni Suleiman Dori kama wiki tu iliyopita aliweza kufanya mkutano katika eneo hili la Gasi ambapo tupo, akiongoza wakaazi wa Msambweni kuitaka kwamba idara ya misitu kuona kwamba wanaondoa ile marufuku ya ukataji wa mikoko, na Dori alionekana tu kwamba alikuwa buheri wa afya, lakini siku ya Ijumaa inasemekana aliweza kuzidiwa, kwani kulingana na familia tayari wameweza kusema kwamba Mheshimiwa Dori alikuwa akiugua saratani ya damu kwa muda mrefu, lakini amekuwa akienda hospitali akitoka, na ilikuwa tu kama kawaida. Hata tumeweza kuandaa taarifa mara nyingi, ulikuwa ukimwona Dori alikuwa tu ni mwenye afya na alikuwa na buheri wa afya, lakini sasa jana jioni akaweza kuwa katika hospitali ya Aga Khan na akapelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, na bahati mbaya hii leo akaweza kutuacha majira ya saa 10 ya asubuhi, na tayari mwili umeweza kutoka katika hospitali ya Aga Khan ambapo tayari naambiwa ulikuwa uko karibu, ni kama dakika chache uweze kufika katika eneo hili ili maziko yaweze kufanywa mwendo wa saa 10, na tayari baadhi ya viongozi wameweza kujitokeza kutoa risala za rambirambi kufuatia kifo cha mbunge wa Msambweni Suleiman Dori. Gavana wa kaunti Salim Mvurya yupo, kuna mbunge wa West Mugirango yuko hapa Vincent Mogaka, kunaye mbunge Omar Mwinyi pia kutoka kaunti ya Mombasa wapo kutoa zile risala za rambirambi kutokana na kutuondokea kwa mbunge wa Msambweni Suleiman Dori. Na kwa kifupi, wacha niweze kuanza na mbunge wa kutoka Changamwe, Omar Mwinyi, utueleze pengine habari za kifo cha mwenzako ambao umeweza kuhudumu naye bungeni, ulizipokea vipi?
Ama kwa hakika ni kama tunavyoelewa, kifo ni jambo ambalo ni la kawaida, lakini halizoeleki. Na tulipopata habari hii, kusema kweli, tuliweza kupata mshtuko na kufadhaika kwa kiasi, kwa sababu ni mwenzetu ambaye tumehudumu pamoja na tumefanya mengi tukiwa pamoja katika bunge. Tulikuwa katika kamati moja ya mambo ya transport katika bunge lile lililopita, na tumekuwa tukihudumu pamoja pia vile vile katika chama chetu cha wabunge wa Pwani, yeye akiwa ni kiongozi wetu. Lakini kama tunavyoelewa, kila mmoja wetu ako na siku ambazo amewekewa katika ulimwengu kuishi, na wakati ukifika ni lazima aondoke. Basi tunamwombea Mungu ampatie safari ambayo ni nyepesi, amsamehe makosa yake na awape subra pia watu wake ambao wamewacha nyuma, na kwa ukubwa watu wa eneo bunge lake la Msambweni pamoja na kaunti nzima ya Kwale ambayo inaongozwa na gavana wetu Bwana Mvurya, kwa hicho kipigo ambacho ni cha ghafla ambacho hatukukitazamia, lakini kama tunavyosema hatuna budi kushukuru, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na tunamshukuru Mheshimiwa Dori, amefanya kazi nzuri sana ya mambo ya infrastructure katika eneo lake la ubunge. Eneo la Msambweni limegeuka toka yeye aingie katika uongozi, na nataraji watu wa sehemu hii watamkumbuka kwa matendo ya mazuri ambayo amefanyia.
Mwisho, pengine wewe ulikutana naye lini, mkazungumza lini, pengine wewe na yeye?
Tumekuwa katika mara ya mwisho kukutana ni katika kipindi kile kilichokwisha ambacho tulipokuwa tumeenda likizo na hatujawahi tena kuonana. Nilikuwa safari, nimerudi wiki iliyokwisha, na bahati mbaya hatukupata tena kuonana, na ni wakati masana.
Asante, wacha nizungumze na mbunge wa West Mugirango Vincent Mogaka, tueleze wewe unamkumbuka Dori kivipi yani?
Asante sana. Dori ni rafiki yangu na ni mwenzangu katika bunge na hasa tumekuwa tumejuana na yeye zaidi ya miaka 10 sasa. Mimi nimezungumza na yeye wiki jana ambayo ilikuwa siku ya Alhamisi, akiwa amenituma masuala yake kidogo ya upande wa Msambweni kufuatilia mambo ya barabara katika upande wa Kera. Na mimi vile niko hapa siku ya leo, mimi ni mkaaji wa hapa Msambweni kwa zaidi ya miaka 10 hata kabla ya kuingia bungeni.
Na kufika hapa asubuhi pia nimetumwa na yule mwenyekiti wa committee ya transport ambayo Mheshimiwa Dori alikuwa, ili kuweza kuwakilisha ile komiti katika upande huu. Mimi nataka kuomba watu wa Msambweni kuwa na utulivu. Mimi nawaombea Mungu awasilishe wakati huu wa shida hii kubwa, na hasa Mungu aweze kurehemu roho yake pale pema peponi.
Asante. Wacha tuzungumze na gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya. Nataraji kwamba wewe ndo unatarajiwa kupokea mwili, utueleze maandalizi ya mazishi ni gani na pengine ni viongozi kina nani ambao wanatarajiwa kufika, na pia utoe risala zako za rambirambi.
Kwanza kabisa tumepokea habari za kifo cha Mheshimiwa Dori kwa mshangao na mshtuko, na tumetamaushwa sisi wote na tuna huzuni. Na nimekuja hapa, tumeongea na family. Mazishi yatakuwa baada ya swala ya alasiri saa 10. Na tunatarajia kwamba kutakuwa na viongozi wengi ambao wamefanya kazi na Mheshimiwa Dori. Na lile ambalo pia nataka kusema ni kwamba tumempoteza kiongozi shupavu ambaye mimi mwenyewe binafsi tumeshirikiana sana. Ameshirikiana na naibu governor, ameshirikiana na viongozi wote wa kaunti ili kuweza kuleta maendeleo katika eneo hili la Msambweni. Na nakumbuka mara ya mwisho tulikutana pale ofisini kwangu Mvindeni, na tukazungumza tukapanga mambo ya vile tutaendesha shughuli za BBI katika kaunti hii. Na wiki jana pia alinipigia simu Jumatatu tukazungumza. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye mara kwa mara tunazungumza, tunashauriana, na ni pengo kubwa kwa wananchi wa Msambweni na Kwale County, na tutamkumbuka sana kwa maendeleo na kupenda wananchi. Na wakati wowote kulikuwa na jambo la kuwahusu wananchi wake, Mheshimiwa Dori hangesita kutoa maoni yake na nguvu zake ili kuhakikisha wananchi wa sehemu yake wameweza kufaidika. Hivyo kwamba basi ni pengo kubwa, na sisi ni wanadamu na wanadamu wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wakati ukifika, Mwenyezi Mungu anafanya uamuzi, na ni jambo ambalo tumelikubali, na tunawaombea familia wawe na subra wakati huu, na pia tunamwombea msamaha na roho yake iwekwe mahali pema peponi.
Asante. Huyo ni gavana wa kaunti ya Kwale. Nataka nizungumze na baadhi ya wananchi. Je, wanamkumbuka vipi mbunge wa Msambweni Suleiman Dori ambaye ameweza kuhudumu kama mbunge kwa vipindi viwili, akiingia bungeni mwaka 2013 kupitia chama cha ODM, akachaguliwa tena mwaka 2017 na chama cha ODM, na yeye ndiye mwenyekiti wa bunge wa Pwani hadi kufariki kwake. Wacha nizungumze na pengine utueleze kwa kifupi, unamkumbuka vipi mbunge wa Msambweni ama mbunge wa sasa wa Msambweni Suleiman Dori ambaye ametuondoka? Kwa kifupi tu. Anza na majina, nitakushikia hii. Angalia kamera.
Kwa kweli tuna mshtuko mkubwa leo.
Anza na majina basi.
Mimi naitwa Hamis Mwakaonje Liganje, by profession mimi ni daktari, na nimekuwa na Mheshimiwa Dori kwa muda mrefu kidogo. Nafikiri mwisho kukutana na Mheshimiwa Dori ilikuwa ni Prize Giving Day, Saturday ile iliyopita, Prize Giving Day Msambweni Secondary. Nafikiri hiyo ndio siku tulikutana, tukatoka kule tukaja paka hapa na hapa nyumbani tukala.
Mnamkumbuka na yapi pengine?
Tunamkumbuka na mengi sana maendeleo. Mheshimiwa Dori ametembea kila mahala katika hii constituency, kila polling station amejaribu kuweka mradi. Kuna shule zimetengenezwa, kuna madaraja yametengenezwa, kuna mahospitali, kuna mabasi yamepewana. Mimi nasema Mheshimiwa Dori ni kiongozi ambaye amekuwa kielezo kizuri katika hii constituency.
Asante, wacha niongee na wengine tumalize. Mzee Juma Malaya, njoo kidogo utuongeleshe pengine. Ibrahim Malaya, pole sana. Haya, uanze kwa pengine tayari jina lako ishalisema. Unamwombeleza vipi Mheshimiwa Dori ambaye ametuondoka? Angalia kamera.
Wallahi, masikitiko yaliyoko katika moyo wangu, hata afadhali ingekuwa niliyokufa ni mimi, manake yeye kwa kijiji hichi cha Gasi au eneo bunge hili hatutamsahau wala hatuwezi nini hii ile maendeleo yake pia tutakumbuka milele. Ametufanyia mambo ambayo mimi mwenyewe nimepiga kura ya kwanza 63 Sikuona maendeleo kama mbunge huyu aliyeingia mwaka juzi, ile mwaka jana na mara ya pili, maendeleo yaliyoko katika maeneo yake na haswa kijiji chake cha Gasi alipozaliwa.
Alifanya nini na nini pengine?
Kwanza kitu muhimu, amejaribu kuokoa maisha yetu, maana ametujengea dispensary ambayo ni kitu ambayo ilikuwa hatuna. Hapa tuna dispensary sasa, alafu pia tuna shule sekondari ambayo kitu ambacho tukisikia. Tuna mataa ya mjini ile inaitwa sijui nini sukuma mwivi sijui, barabara zetu zimetengezwa, maendeleo mengi mengi. Hata ilikuwa kuna mpango kwa chuo cha madaktari tayari kila kitu, lakini sijui itakuwaje, kitamalizwa ni nani.
Kwa hivyo mmemkosa.
Kwa hivyo tunamshukuru, tumemkosa, tumepotea, tunasema Mwenyezi Mungu atuletee badili yake, lakini hata kama tutakuwa si hivyo, lakini twamuomba Mwenyezi Mungu ashindwe atuletee badili yake. Bila hivyo tutaumia hapa kijijini.
Asante. Kuna kina mama nao pia wanataka kumwomboleza mbunge wa Msambweni Suleiman Dori. Pole mama kwa msiba. Pengine uanze tu kwa majina na utamkumbuka vipi mheshimiwa mwenda zake?
Mi kwa majina naitwa Bia Shabadi kutoka hapa kijiji cha Gasi. Tumepata pengo kubwa sana, kisha sana ambalo hatutalisahau milele.
Sawa, pole pole pole. Ni mama naona huzuni zimeweza kutanda. Pengine njoo hapa kidogo, naona jamaa untia suti hapa. Kwa kifupi tunamkumbuka vipi Dori kutokana na kuaga kwake?
We remember Dori as a tunamkumbuka kwa maendeleo.
Kiswahili basi.
Sisi kama walimu wa Dori Girls, alianzisha shule, shule imesimama kwa bidii yake. Ametujengea vyumba mbalimbali, infrastructures mbalimbali, wanafunzi wamelipiwa karo. Hata tunamkumbuka, tunashangaa, tunajiuliza wakati anatoweka hivi, hawa wanafunzi watasaidikaje? Maanake hawa wote walikuwa wake.
Asante. Sekunde moja maliza mzee. Anza na majina.
Shukurani huyu marehemu aliyekwenda mbele za haki, bado hajakwenda, yuko hapa ulimwenguni. Kitu tunamshukuru bidii yake aliyofanya. Sisi tulikuwa hatuna skuli, sisi tulikuwa tuna tabu, barabara hakuna. Kuna mambo mengi aliyotutendea bwana huyu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akwende akamweke mahali pema, amwondolee shida.
Asante. Asante, asante dada, tutafanya mahojiano kidogo na wewe baadaye kidogo, lakini umesikia kwamba hizo ni tetesi ama ni risala za rambirambi za kutokana na kufariki kwa mbunge wa Msambweni mapema ya leo majira saa 10 asubuhi, na tayari mwili wa mwenda zake ni kama sekunde chache tu ama ni dakika kadhaa ambapo mwili wa marehemu unatarajiwa kuweza kufika katika eneo hili kwa sababu tunasikia tayari matangazo yanaweza kutolewa na tutarudi kwenu wakati mwili utakapokuwa unaletwa hapa ili kuweza kuandaliwa.
Tunaombeni wale wote ambao wako mbali, wale wote ambao wako mbali, tunaombeni msogee karibu. Mwili wa marehemu umekaribia karibu sana, tuje tuupokee.
Wanasema ushakaribia. Gavana wa kaunti ya Kwale anatarajiwa kupokea mwili huo, na tunajua kwamba Dori ameweza kuhudumu kwa vipindi viwili na ameacha nyuma watoto wawili na mke mmoja.
Hizi ni heshima za mwisho ambazo
Ni kijana tu wa miaka 42 na amekuwa katika siasa kama mwenyekiti wa wabunge wa Pwani, na pia kwa wakati mmoja aliweza kujipata pabaya kutokana na yeye kuonekana kujishirikisha pamoja na naibu wa rais William Ruto, lakini ameweza kuwa mwanasiasa, ameweza kuhudumu kwa muda mrefu.
mwili wa marehemu umeshapita Makongeni, umepita Makongeni, ndio nafahamishwa unakaribia kona ya Magaoni. Kwa hivyo tuchukue nafasi yetu kujipanga ili kuweza kuupokea mwili wa kiongozi wetu mpendwa aliyetuacha kwa mapenzi ya Mungu.
Tayari mwili ambao uko katika eneo la Makongeni, lakini mwanzo tutataka turudi studio, alafu tutaendelea kuwajuza kuhusiana na kifo cha mwenda zake Dori na pamoja na maziko yake. Naona wananchi wanalia. Dada, unalipi? Mbona naona una huzuni?
Nalia na huzuni kubwa sana.
Tunaombeni tafadhali, wale ambao wako kando kando
Kaa huku mama.
Tumepoteza mheshimiwa mtendakazi, tumepoteza kiongozi mashuhuri, tumepoteza kiongozi ambaye mpaka dakika hii twajitafuta, hatujui tutafanya nini.
wasogee ili kuupokea mwili wa marehemu kiongozi wetu mbunge wa Msambweni Bwana Suleiman Dori. Tusogee karibu, mwili wake wakati wowote utakuwa
Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampeleke mahali pema peponi.
Asante. Asante.